The Playlist.
Mi ni Msukuma ya afu pili pia nimekaa sana Usukumani.
Hmm?
Mi ni Msukuma pia nimekaa sana Usukumani.
Na ndio maana una speak sana Kisukuma.
Yeah.
Kwa nini umeamua sasa kuja wewe kutumia hiyo ndo nini tunaita ndo?
Lafudhi.
Lafudhi au lugha.
No, sio anatumia hadi lugha kabisa, sio
Lugha, yeah.
Yeah.
lafudhi tu.
Ni kwa ajili tu ya kutaka kuonyesha utofauti. Unajua watu wengi wameshafanya, unajua, na ni kitambo sana.
Yeah.
Kwa hiyo na ili uweze kuonyesha utofauti na uweze kuwa na watu wako na wewe pembeni, inabidi uje na kitu tofauti. Alafu ni muda mrefu sana Watanzania walikuwa hawajasikia kitu kipya na nini kwenye masikio yao. Kwa hiyo nimejaribu kutengeneza ubunifu ili niwe peke yangu, nisianze kuchangamana na watu wengine, kwa sababu hata sasa hivi kwenye foleni yangu mimi niko mwenyewe peke yangu. Wengine wote wamepangana kwenye bajaji zao, kwenye nini wamepangana. Mimi niko na toyo yangu pembeni, naondoka peke yangu, sina mtu nyuma. Kwa hiyo hivyo raha yake ni kwamba unakuwa peke yako afu unakuwa unique.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Kuna ugumu wowote wa kutumia lugha yako ya kabila lako na lafudhi kwa wakati una rekodi hizi ngoma?
Ugumu hakuna. Hakuna ugumu wowote kwa sababu ni kitu ambacho mimi nimekuwa nacho. Yaani kama vile wewe ambavyo umekuwa unaongea Kiswahili, kama mtu mwingine ambavyo amekuwa anaongea kinini Kiingereza, kama mtu mwingine amekuwa anaongea nini hivyo yani.
Wapo watu wanaongea lakini wanapoenda studio session wanakimbia.
Mimi nimezoea kwa sababu pia hata kuandika Kiswahili ni siku hizi nashindwa kuandika.
Yes, kunaandika kilugha tu wewe.
Yeah. Ya kilugha tu nikitaka kuandika Kiswahili siwezi kumaliza verse nzima. Zinanisumbua sana.
Oh yeah.
Yeah.
I like that. Sawa. Kitu gani ambacho yani ni courage gani ambayo umekuwa nayo mpaka ukaamua uje na mikato hii? Watu wengi wanaelewa sana Kiswahili. Kanda ya Ziwa huko Mwanza, Shinyanga, Kahama, Tabora, Kahama pale Singida kidogo kama unakuja hivi ndio wanaweza kawa wanakuelewa unachokiimba.
Yeah. Yeah.
Unafikiri hiyo kwako haikukuogopesha kutumia lugha ya kabila lako unaweza ukapoteza fans wengi sana ambao wanaelewa Kiswahili?
Cha kwanza ni wakumbushe tu Watanzania kuwa mziki hauna lugha. Mziki ni lugha yoyote, lafudhi yoyote unaweza ukaitumia kwenye mziki, kwa sababu kuna watu wana albamu za Fally Ipupa ndani kwao, ni Watanzania hawaelewi Fally Ipupa anaimba nini, lakini wanaenjoy kile ambacho anakiimba. Umeelewa? Kwa hiyo mimi hiyo sikuiangalia kwa sana, afu na isitoshe mimi nilikuwa pia nishafuatilia masoko ya mziki wenyewe husika ambao nafanya na nini na nini, nikaelewa huu mziki uko hivi na hivi duniani, huko kwenye stage hii na hii na hii, umeelewa? Kwa hiyo sikuwa na uoga, afu isitoshe sikuangalia sana kwamba eti kuna watu ambao hawataelewa au vipi. Mimi nilifanya kitu ambacho na feel kwenye nafsi yangu.
Oh yeah, I like that.
Yes.
Sawa. Umetoa ngoma yako mpya, Ndo Shida.
Ndo shida.
Ndo Shida.
Yeah.
There's a way unavyoitamka hiyo, sawa, I like that.
Ndo shida.
Sawa. Ndo Shida inahusiana na nini?
Ndo shida. Mara kwanza niliwaambia Dimaga. Dimaga ilikuwa maana yake shikilia. Ushikilie kile kitu ambacho unacho ili kiweze kukufikisha mbali, kama ni kipaji na nini hivyo yani.
Yeah.
Kwa hiyo mara ya pili sasa, baada ya kushikilia, tumeanza kuishi kwenye ndoto zetu. Umeelewa? Tuko na yale maisha ya ndoto zetu. Kwa hiyo kama tuko kwenye yale maisha ya ndoto zetu, zile shida za mwanzo ambazo tulikuwa nazo zimepungua, zimeisha. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea na ndoto zetu, tushaanza kuyaishi yale maisha. Kwa hiyo hakuna shida tena. Kikubwa ni kukaza na kuendeleza safari basi. Kwa hiyo ndio maana nimewambia watu ndo shida sasa hivi. Tushashika, tushafanya nini, kwa hiyo sasa hivi ndo shida. Hatuna shida tena.
Okay.
Kikubwa ni vibe tu basi.
Haya, Nkunda Star ndo jina ambalo unatumia la kisanii.
Yes. Yeah.
Nkunda ni jina lako kabisa au lina maana, au ni jina la kisanii tu ambalo umeamua kulitumia, lina maana gani Nkunda?
Nkunda ni jina ambalo nilipewa tu na mashabiki. Ya ni story ndefu kidogo, muda ya huko huko nyumbani.
Huko huko nyumbani. Lina maana gani? Ni jina la Kisukuma hili?
Ya, sio jina la Kisukuma, walikuwa wananifananisha na mtu fulani hivi wa magharibi magharibi kule ambaye nafanana naye. Kwa hiyo wakawa wananiita jina lake. Kwa hiyo likawa limepita hivyo, yani nikajikuta mpaka jina langu mwenyewe halipo tena kwenye jamii, lipo lile ambalo wamenibatiza wao. Sasa ikabidi nitumie lile lile kwa sababu pia jamii nyingi zilikuwa zishajua kwamba huyu anaitwa Nkunda na nini na nini na nini hivyo yani.
Mtu wa magharibi yupi?
Okay.
Anaitwa Laurent Nkunda.
Okay.
Okay, I like that.
Anaimba, anafanya nini?
No, alikuwa ni muasi.
Mwasi.
Alikuwa muasi ya.
Okay. Kwa hiyo kizazi jeuri.
Ameamua kutumia.
Asema jenyewe lina maana nzuri. Nkunda maana yake upendo. Ya, afu star ni nyota. Kwa hiyo inakuwa ni nyota ya upendo.
Oh.
Nyota ya upendo.
Ya.
Mnyamwezi anajielewa sana.
Naona umekuja na bandana nyeusi, koti fulani hivi, hali ya hewa pia inaruhusu nyeusi, lakini t-shirt yako umevaa t-shirt ya Diddy, P Diddy. Kwa nini Diddy?
Namkubali.
Ana kitu gani ambacho unamkubali Diddy?
Ni mtu ambaye amekaa kwenye game muda mrefu, hajawahi kushuka, umeelewa? Alafu pia ni mtu ambaye yani kuna vitu fulani ambavyo anavifanya kwenye jamii ambavyo mimi vinani inspire pia, na mimi navutiwa kumsikiliza na kumwangalia pia, ili na mimi pia niweze kujifunza kupitia yeye.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo muziki wako unafanya hapa Dar es Salaam au unakuwepo pande za Mwanza muda mwingi?
Naleta Dar es Salaam tu. Yaani niko Dar es Salaam tu. Umeona?
Hatari sana.
Kwa hiyo kazi zangu zote nitafanyia hapa Dar es Salaam, lakini pia makazi yako Mwanza. Ila kazi zote na nini na nini nitakuwa nafanyia Dar es Salaam.
Okay. Okay, kuna lebo yoyote ile ambayo umesha sign so far?
No, sijasaini na lebo yoyote.
Yeah.
Niko mimi kama mimi.
Okay, sawa.
Yeah.
Umemtaja Shilole ukatumia neno kiki ndio ambayo nimeyasikia.
Yeah.
Lakini kwa Kisukuma ulikuwa na maana gani?
Pale nimesema kwamba Shilole asije kwangu, mimi sihitaji kiki. Kwa hiyo tufanye muziki tu.
Umetaja Makande pia.
Ya makande nimesema sisi kwetu hakuna shida, huwa tunakula hata makande.
Eh.
Yeah.
Alafu chorus yako ina sound kama wimbo fulani hivi wa zamani sana, mwanamke wowa, ilikuwa inaimba mikato ya huko.
Zile wakema boba boba
Na
Sasa mimi nipo kwa ajili ya kuboresha. Ya, ili niboreshe kwa hiyo ili unajua kuna watu wengine, kuna wasukuma wengine wako mjini.
Yeah.
Kwa hiyo ili wapate sound ile ambao wanaitaka wao, inabidi waboreshe kidogo. Kwa hiyo baada ya kuweka ile wagosha boba pale nimeweka boba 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 boba.
I like that. Sawa. Nkunda Star, anything you want to share faster faster mzazi?
Yes.
By the way, usisahau your situation ya Instagram, Facebook, Twitter.
Ya ngoma ndo hii hapo nimeitambulisha, mmeisikia nyewe wenyewe kwa masikio yenu. Naombeni sana support yenu. Ngoma sasa hivi video tayari ishatoka, iko YouTube pamoja na audio, vyote viko YouTube. Naombeni mnisupport. Account Instagram natumia Nkunda_star tz, Twitter pia Nkunda Star TZ, Facebook Nkunda Star TZ, kila sehemu Nkunda Star TZ mpaka YouTube.
Oh yeah.
Naombeni mnisupport na washukuruni sana, shukuruni sana kwa uvumilivu wenu. Nimekaa muda mrefu sana sijatoa ngoma. Pia na ushukuru uongozi wa Times FM. Mungu awabariki pia na nyie, najua mnataraji mfike mbali sana, mpaze mawimbi yenu mbali na mbali na mbali. Na nyie mkifika mbali na mimi ndo nafika mbali vile vile. Kwa hiyo Mungu pia na nyie awabariki, muendelee kusupport kitu kizuri.
Barida. Huyo ni Nkunda Star, boys and girls, ladies and gentlemen.
Asanteni sana.
The playlist.